Lakini kusema kweli nashukuru kwamba mpaka asubuhi naona watu walikuwa wameenda bila bila, hawajapatia katika mambo yote ambayo walikuwa wanayahisia. Sasa leo ngoja sasa tutoe taarifa rasmi ya nini ambacho tumepanga kufanya siku ya leo. Sasa kama mnavyofahamu tuko katika mwezi wa Simba Day ambao inafika tarehe 19, na tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza na zinahitaji kufanyiwa mambo ya haraka haraka ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kawaida mnakumbuka zamani tulikuwa na utaratibu wa kutangaza viingilio labda wakati wa wiki ya Simba. Lakini unaona siku hizi unakuta siku ya tukio watu wanakuwa wengi uwanjani, wanashindwa kuingia, inakuwa vurugu mechi. Kwa hiyo mwaka huu kwa mara ya kwanza tunatangaza viingilio vya Simba Day wiki hizi mbili kabla. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kuambia kuhusu viingilio na kila kitu, ni vizuri tukaanza na kitu kinachoitwa slogan ya Simba Day mwaka huu. Ile theme ya Simba Day mwaka huu. Mwaka huu tunakwenda na slogan ambayo inasema, tunasema Simba Day 2021, one team one dream. One team one dream. Lakini tunamaliza kwenye Kiswahili kwa kusema, maana Kiswahili ni muhimu kuweka neno ambalo watu wenye Simba yao watalielewa haraka. Tunasema asubuhi tu twendeni wenye nchi. Asubuhi tu twendeni wenye nchi. Kwa hiyo one team one dream, asubuhi tu twendeni wenye nchi. Na one dream one team maana yake ni kwamba washabiki wa Simba tuko pamoja, tuna ndoto moja, timu yetu ni moja, na sote tunajua wapi ambako tunataka kwenda. Sasa katika viingilio tuna viingilio vya aina nne mwaka huu. Kiingilio cha kwanza ni kule tunaita mzunguko. Mzunguko. Kwenye mzunguko washabiki wataolipa mzunguko wanalipa shilingi 5,000. Mwaka jana ilikuwa 7,000, mwaka huu tumezingatia vitu vingi, tumeweka shilingi 5,000. Halafu kuna VIP BNC itakuwa shilingi 20,000. Halafu VIP A shilingi 30,000 na ile platinum tutaweka shilingi 200,000. 200,000 hii tumeipanga sio 200,000 ya hivi hivi. Wale ambao watalipa platinum tumeweka tiketi chache, na kwanza utapata jezi mpya ya Simba ya msimu huu. Mbili, utapata chakula kizuri, lunch safi kabisa ya siku inaendana na Simba Day. Tatu, watapata police escort kutoka sehemu watakaochukuliwa kwenda uwanjani. Nne, watakuwa na sehemu yao ya kukaa pale uwanjani. Tano, kutakuwa kuna usafiri wa kwenda na kurudi ambao utasindikizwa na askari. Kwa hiyo zaidi ya kuvaa jezi, safari pia watapewa na kofia za Simba. Kwa hiyo wale washabiki wa Simba, watu wa Simba wanaopenda Simba yao, akina Ali Suru wao, akina Omar Said Shaban, akina Machano wa Zanzibar kule, wote wanakuja. Hii ndio fursa, tumeweka package nzuri kwa ajili ya wana Simba ambao tunawafahamu ni watu wa Platinum. Tiketi ziko chache. Na kwa taarifa hii tiketi zinaanza kuuzwa leo, hatuchelewi. Kwa hiyo leo hii saa 4 hii kasoro tiketi sasa tukitoka hapa ukiingia kwenye mtandao unanunua tiketi za Simba Day. Lengo letu ni kwamba isifike siku ya mechi watu wamejaa, halafu kunakuwa kuna msongamano, kuna kila kitu. Tunataka watu wanunue tiketi zao mapema waweze kuingia uwanjani bila shida. Na tumeweka utaratibu maalum kwa mtu ambaye atanunua tiketi, akienda kwenye maduka ya jezi ya kununua jezi mpya za msimu za Simba atapewa punguzo la shilingi 2,000 kwa tiketi yoyote utakayonunua katika hizi tiketi ambazo tumezitaja nne. Ukienda kwenye duka la kununua jezi mpya za Simba unapata punguzo maalum. Na hizi bei jamani tumezingatia, tunaangalia hii kwa mfano shilingi 5,000, hii 20,000, tumeangalia vitu vingi, tumeangalia aina ya kiwango. Na tulikuwa tunajadiliana na wenzangu ofisini, hii 5,000 kwa burudani ambayo tumeipanga mwaka huu, kwa mpira ambao tunadhani tutauona wakati wa Simba Day, kuna uwezekano kabisa watu wakasema kabisa kwamba hiki kiingilio kusema kweli leo tumeidhulumu hii timu, kwa sababu mpira unaopigwa hapa sio wa kawaida. Tumeweka kitu ambacho tunaamini kabisa ni value for money. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi.